Nyingine Joan Fitness TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Okay? Well guys, katika video yetu ya siku ya leo nitazungumzia mambo ambayo ni ya muhimu sana. It's kind of ushauri, maana watu wengi wamekuwa wakipiga simu wakiniomba ushauri juu ya kupunguza uzito. Ni vyakula gani wale, vyakula gani waepuke, mazoezi gani waanze nayo na vitu vingine vya msingi ambavyo wanatakiwa kufanya ili wapunguze uzito. Haya yote nitayazungumza katika video ya siku ya leo. Ndio maana nimekuambia video ya siku ya leo itakuwa ni ya muhimu sana. Nitajitahidi kuelezea kila jambo short and clear, kwa kifupi na kwa kueleweka, ili muweze kupata kile ambacho nimedhamiria nyinyi mpate, na na matumaini kwa yeyote yule atakayefuatilia vyema haya nitakayoyazungumza kwa siku ya leo, ni lazima atafanikiwa kupunguza uzito. Nitaongelea kiini cha kupunguza uzito. Okay? Kwa hiyo stay tuned, angalia video hii mpaka mwisho, na ukiwa na swali lolote acha sehemu ya comments, nitakujibu. Na kama una video yoyote unahitaji nitengeneze kwa ajili yako, pia acha sehemu ya comment, nitaangalia, nitakujibu. Okay? Naanza na muda wa kupumzika usiku. Unalala masaa mangapi usiku? Oh. Unashauriwa kupumzika usiku si chini ya masaa 7 hadi 9, muda wa kulala. Utafiti unaonyesha kwamba watu wanaokosa muda wa kulala usiku, wanaolala chini ya masaa 5 kila siku, wana nafasi kubwa sana ya kuongezeka uzito, kutokana na kwamba unapokosa muda wa kupumzika usiku unapelekea mwili wako kuzalisha hormones ambazo zinahusika sana na kukufanya uwe na njaa muda mwingi during the day, yani unakuwa na appetite kubwa sana ya kula, unajikuta unakula nishati lishe nyingi zaidi ukilinganisha na vile ambavyo ungeweza kutokula. Kwa hiyo kila nishati lishe nyingi zaidi lazima utaongezeka uzito. Miongoni mwa hormones ambazo zinazalishwa usiku pindi unapokosa muda wa kulala ni pamoja na cortisol hormone, ghrelin hormones zinakupelekea wewe kuendelea kuongezeka uzito. Unashauriwa kulala masaa 7 hadi 9 ili kuepuka uzalishaji wa hizi homoni. Badala yake zitazalishwa homoni zingine ambazo zitakufanya wewe upunguze uzito kwa urahisi. Kwa hiyo kama hauna jambo la muhimu sana ambalo unalifanya usiku, let's say kuangalia movie usiku sio lazima sana, unaweza ukatumia muda huo kupumzika. Kuongea na simu usiku si jambo la lazima sana, unaweza ukaongeza muda huo kupumzika usiku ili uwe karibu zaidi na kufikia malengo yako ya kupunguza uzito. Guys, kulala usiku ni muhimu muhimu sana zaidi ya ambavyo unaweza kufikiria. Okay? Jambo lingine ni kunywa maji. Naweza nikawa nimeongea zaidi ya mara moja kuhusiana na kunywa maji, lakini naomba nisisitize kwamba kunywa maji kuna nafasi kubwa sana katika kupunguza uzito. Let's say umefuatilia chakula, umefanya mazoezi, lakini haujanywa maji ya kutosha na ukafanikiwa kupunguza kilogramu 1. Hiyo kilogramu 1 ambayo umepunguza, endapo ungekunywa maji ungepunguza kilogramu 2. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha unywaji wa maji una double weight loss. Inakufanya upungue mara mbili zaidi ambavyo tofauti na yule mtu ambaye hanywi maji. Unatakiwa kunywa maji si chini ya lita 2.5. Hii ni average kwa watu wote, maana miili yetu inatofautiana, kazi tunazozifanya pia zinatofautiana. Kama unafanya kazi ambazo kwa siku unatoka sana jasho au unaishi mazingira ambayo ni ya joto kali, unatakiwa kunywa maji zaidi ya lita 3 kwa siku. Mwili wako hauwezi kufanya kazi yeyote ile bila uwepo wa maji. Na unapokunywa maji mengi zaidi, Unarahisisha hata metabolic ya fat lipolysis ifanyike vizuri na usaidiwe ku shed out, kutoa mafuta yote ambayo yamehifadhiwa mwilini. Ni vizuri unapoamka asubuhi, jambo la kwanza kunywa maji. Tena ukinywa maji ya uvuguvugu inakuwa ni vizuri zaidi. Kunywa maji nusu saa kabla ya chakula. Hii itakusaidia tu kula kidogo, lakini pia itakufanya, itasaidia katika swala zima la umeng'enyaji wa chakula. Haushauriwi na hauruhusiwi kunywa maji wakati unakula, yaani chakula na maji kwa wakati mmoja hairuhusiwi. Au kunywa maji yaani chini ya nusu saa kabla ya chakula pia hairuhusiwi. Au kunywa maji ile unapomaliza tu kula, hiyo pia hairuhusiwi. Inaingiliana zaidi na zile juices zinazotumika katika umeng'enyaji wa chakula. Unaharibu mazingira ya wale enzymes, wanashindwa kufanya kazi vizuri, na mwisho wa siku inapelekea mwili wako kushindwa kufyonza virutubisho muhimu kutoka kwenye vile vyakula ambavyo unakula, simply because umekunywa maji na chakula kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama utakunywa maji nusu saa kabla ya chakula ni nzuri nzuri zaidi. Okay? Jambo lingine, mawazo. Huenda unafahamu au hufahamu juu ya effect ya mawazo katika kupunguza uzito, lakini nataka tu nikwambie mawazo ulionayo ya kufikiria sana kuhusu kupunguza uzito pia yanaweza kaa na kusababisha wewe usipunguze uzito. Kwa unapokuwa unataka kupunguza uzito, usiwe stressed sana na kutaka kupunguza uzito. Hiyo itakufanya wewe ushindwe kupunguza uzito. Hii ni kwa sababu mwili wetu unavyofanya kazi, mwili unavyofanya kazi ni tofauti sana na sisi tunavyofikiria. Unapokuwa na mawazo mengi, utasababisha uzalishwaji wa hormones ambazo zitakuzuia wewe kuendelea kupunguza uzito. Kwa hiyo jitahidi kuepuka mawazo. Kuna namna nyingi za kuepuka mawazo. Kuna watu huwa wanafanya meditation, just go, nenda katembee au jichanganye na marafiki. Usiwe na mawazo sana, yatakuzuia wewe kufikia malengo yako kwa urahisi. Jambo lingine ambalo ni la muhimu muhimu sana ni upande wa chakula. Unapohitaji kupunguza uzito, jua kwamba nishati lishe unazokula ndizo zinazotuambia sisi utapunguza uzito kiasi gani na kwa muda gani. Ukila nishati lishe nyingi zaidi ya zile ambazo zinatumika mwilini, kwa vyovyote vile hauwezi ukapunguza uzito. Nikisema nishati lishe, bila shaka unanielewa. Hii ni nguvu inayotokana na chakula. Sawa? Kwa mfano nikisema mfano tango moja saizi ya kati linaweza ikawa lina nishati lishe 46 tu, kidogo. Kipisi kidogo cha tikiti ambacho mtu unaweza ukala ukashiba linaweza ikawa lina nishati lishe 20 na au 30 na yaani kidogo. Ukilinganisha labda na parachichi saizi ya kati lina nishati lishe 200. 200 ni nyingi. Kwa hiyo parachichi ni nzuri na mafuta mazuri, lakini lina nishati lishe nyingi, unatakiwa kula kwa kiasi, na ni vyema zaidi ukala asubuhi au mchana, ili zile nishati lishe ambazo unakula basi zikatumike, zisihifadhiwe kama mafuta. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ili tuweze kupunguza uzito, tunajitahidi kula nishati lishe kidogo zaidi ya zile ambazo zinatumika mwilini. Mfano, mwili wako kwa siku unatumia nishati lishe 2000. Halafu wewe kwa siku unakula nishati lishe 2500. Na maana umezidisha nishati lishe ngapi? 500. Kwa vyovyote vile zile nishati lishe 500 ambazo umezizidisha zitaenda kuhifadhiwa mwilini na utaendelea kuongezeka uzito. Unachotakiwa ni kwamba kama mwili wako unatumia nishati lishe 2000, basi kula nishati lishe 1500, utengeneze gap la nishati lishe 500 ili upe mwili nafasi ya kutumia mafuta yaliyohifadhiwa mwilini kama nishati. Na kwa kufanya hivyo ni rahisi sana utaendelea kupunguza uzito. Swali litakuja, utajua vipi kama nishati lishe unazokula ni zaidi ya zile ambazo zinatumika mwilini?
Utajua vipi kama chakula hiki kina nishati lishe nyingi au kina nishati lishe kidogo? Hiyo inakuja kwamba unatakiwa ufahamu vyakula na nishati lishe zake. Unatakiwa pia ujue nini kwa siku unafanya activities zipi, kama ni mazoezi unafanya mazoezi aina gani na ni kwa muda gani. Kidogo hiyo ipo kitaalam. Okay, na ndio maana tunatengenezea program mbalimbali ambazo zinawarahisishia kupunguza uzito kwa urahisi, kwa sababu ukishanitumia vipimo vyako nitacalculate mwili wako unatumia nishati lishe kiasi gani na unatakiwa kula nishati lishe kiasi gani, basi na kutengenezea mpangilio wa chakula pamoja na mwongozo wa mazoezi ambao utakusaidia kupunguza uzito kwa urahisi. Hilo nitaliongelea mwishoni mwa video hii. Leo kwa upande wa chakula, ili niweze kukusaidia, epuka kwanza matumizi ya sukari na vinywaji vyote ambavyo vimeongezewa sukari. Guys, sukari si lazima sana, ni nishati ambazo unaziongeza mwilini zisizokuwa na virutubisho vyovyote muhimu ambavyo mwili wako unahitaji. Badala ya kunywa chai ambayo imewekwa sukari, jitahidi tumia asali. Asali ina virutubisho vingi ikiwa ni pamoja na protini, enzymes, vitamini mbalimbali na madini ya kutosha, tofauti na sukari. Kwa badala ya sukari tumia asali. Pia epuka vyakula vya kukaanga, chips, crisps, nyama za kukaanga, samaki wa kukaanga, chochote ambacho kimekaangwa epuka. Hii yote ni kuepuka matumizi makubwa ya nishati lishe. Epuka nafaka zote zilizokobolewa, nikiwa na maana acha kula ugali wa sembe, kula ugali wa dona, japo ni wanga lakini kula kwa kiasi kidogo. Epuka kula wali mweupe, kula wali wa kahawia. Wali mweupe una tabia ya kuongeza kiwango cha sukari kwenye damu, ambapo sukari kwenye damu ikiongezeka hubadilishwa na kuhifadhiwa kama mafuta. Sawa eh? Kwa sababu cells za kwenye liver na kwenye misuli hazina uwezo wa kutumia ile energy yote ambayo inaingizwa mwilini. Kwa liver inachukua kiasi chake kinachotosheka na misuli inachukua energy kiasi chake ambayo inatosheka, na inayobaki huhifadhiwa kwenye seli za mafuta ambayo ni nyingi zaidi, unaendelea kuongezeka uzito. Pia epuka kula vyakula vilivyotengenezwa kwa ngano iliyokobolewa. Ngano iliyokobolewa ni kama maisha mikate meupe, chapati, maandazi, hivyo vyote epuka kula mikate ya brown na ngano, vyakula vyote vilivyotengenezwa kwa ngano ambayo haijakobolewa. Hivi ni vitu tu vichache ambapo unaweza ukaanza navyo. Kula zaidi vyakula vyenye protini kama vile mayai, maziwa, samaki, nyama, broccoli, maharage na jamii zake zote, karanga, japokuwa vyote unatakiwa kula kwa kiasi ili usije ukala nishati lishe nyingi zaidi. Kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi nyingi kama vile matunda na mboga mboga. Utakapokula vyakula vya wanga, hakikisha unakula kwa kiasi na kula wanga nzuri. Kama ni nafaka, nafaka ambazo hazijakobolewa, ikiwa ni pamoja na viazi vitamu, magimbi ni vizuri na maboga ni vizuri ukavijumuisha kwenye vyakula vyako vya wanga, japo ni kwa kiasi kidogo. Sawa wapendwa. Kwa hiyo kwa upande wa chakula, hivyo ni vitu vichache ambavyo unaweza ukavizingatia ili uepuke matumizi makubwa ya nishati lishe. Okay? Jambo lingine ni kuhusu mazoezi guys. Unapoanza mazoezi si lazima uanze na mazoezi magumu, hasa kwa wale ambao wana uzito mkubwa. Anza kwa mazoezi ya kutembea. Kadri siku zinavyozidi kuendelea, ongeza spidi, mchaka mchaka kidogo, kimbia. Ukipata nafasi, endesha baiskeli. Kama kazini kwako huwa unaenda kwa gari na una baiskeli nyumbani kwako, ni vizuri ukatumia baiskeli. Usiangalie mtu atakuonaje, boss leo umekuja na baiskeli kazini. Angalia afya yako. Mwisho wa siku tunatafuta pesa kwa ajili ya afya, right? Kwa hiyo kama wewe utakuwa una pesa mingi, unatembelea migari mikali, lakini una pressure, una kisukari, una kila kitu, inakuwa haina maana. Hauwezi kuenjoy maisha kama una afya mbaya. Kwa hiyo nakushauri ukipata nafasi ya kuendesha baiskeli, endesha baiskeli, afya yako itakushukuru kwa baadaye. Unaweza kufanya mazoezi ya kuogelea. Kuogelea ni zoezi zuri sana, ni cardio ile. Ukipata muda unaenda swimming pool, ogelea. Ni zoezi unaweza ukaifanya. Pia kwa wale wenye nafasi, Mazoezi ya gym, nenda gym, fanya mazoezi ya kunyanyua uzito, yatakusaidia kujenga misuli na ile misuli itakusaidia kupunguza mafuta yaliyohifadhiwa mwilini. Na unapokuwa unafanya mazoezi, chagua aina ya mazoezi ambayo wewe binafsi unaifurahia. Usifanye kitu kwa sababu tu unafanya. Fanya kitu ambacho wewe binafsi unafurahia ili uweze kukifanya kwa muda mrefu. Hauwezi kwa mfano unachukia sana kuendesha baiskeli. Utaendesha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unachoka, unaacha. Ni kwa sababu tu haupendi. Lakini kama unapenda, unaweza ukafanya kila siku na ukawa una enjoy kuendesha baiskeli. Wakati huo huo unaendelea kupunguza mafuta yaliyokithiri mwilini. Na unapoanza kupunguza mafuta, mara nyingi yanaanza kupungua yale mafuta ambayo yanazunguka organs za kwenye mwili, moyo, figo, ini, yanaanza kupungua yale, na yale ni mafuta ambayo ni hatarishi sana. Moyo wako ukizungukwa sana na mafuta, unakuta mtu anashindwa kupumua, mtu anakosa pumzi, unakuta una magonjwa mengine ya moyo ambayo yamesababishwa tu kuwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo fanya mazoezi utakapopata dakika 30, 20, fanya mazoezi, yatakusaidia sana, hasa kwa wale ambao wanafanya kazi nyingi za kukaa. Kama kazi zako nyingi ni za kukaa, hakikisha unatenga muda wa kufanya mazoezi. Nimekutana na watu wengi ambao wanasema changamoto kubwa ni muda. Mimi nawaambiaga sio kweli. Hauwezi ukakosa hata dakika 10, 15 za kufanya mazoezi. Asubuhi kabla hujaondoka hujaenda kazini, tenga dakika 20 za kufanya mazoezi. Ukirudi jioni, tenga dakika 20 au 30 za kufanya mazoezi. Ni muhimu zaidi ya hizo pesa ambazo unazitafuta guys. Kama una muda zaidi, nimekushauri nenda kazini kwa baiskeli, okay? Nadhani hilo utalizingatia. Guys, na kwa wale ambao wanahitaji kupunguza uzito, wanahitaji mwongozo, wanahitaji program kamili, hakikisha unanitafuta, unanitumia urefu ulionao kwa sasa, uzito wako, aina ya mwili wako. Kama ufahamu aina ya mwili wako, hakikisha unanitumia picha yako, nitakuuliza baadhi ya maswali ambayo yatanisaidia mimi kufahamu aina ya mwili wako na nitakutengenezea program itakayokuwezesha wewe kufikia malengo yako kiurahisi. Na program hiyo unalipia mara moja tu mpaka pale utakapofikia malengo yako, na nitakupa full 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 support, huku nikiendelea kukukumbusha mambo ya msingi unayotakia kuendelea kuyazingatia. Okay guys, sina la ziada. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe na kugusa kikengele kitakachofuatia ili upewe taarifa kila mara ninapoweka video mpya. Okay guys, na kama una swali sehemu ya comments acha. Instagram natumia Joan Fitness.